Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-Imam as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, shi'atuna khuliqu min fadilati tinatina yafrahuna lifarhina wa yahzununa lihuzunina. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, mashekhe zangu ambao tumehudhuria katika kaa hii na katika mahala hapa tukufu leo, ikiwa ni siku ya 40 ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku 40 tokea msiba wa Karbala ufanyike, tokea mauaji ya kikatili yafanyike dhidi ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam As-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam aeleza kwamba wale wafuasi wetu ni wale ambao huwa wanafurahi sisi tunapofurahi, lakini wanahuzunika pale tunapohuzunika. Hii ni kwamba kwa mtu ambaye ni mfuasi wa Ahlul Bait, popote anapokuwepo duniani, mahala popote anapokuwepo, ni lazima yeye aungane na Bwana Mtume pamoja na familia yake katika namna zote mbili ambazo ni sunna katika maisha. Kwamba mwanadamu anakuwa na pande mbili, anakuwa na pande za furaha na pande ya nini? Na pande za huzuni. Kwa pale wanapokuwa wamefurahi Ahlul Bait, familia ya Bwana Mtume katika furaha, basi wewe kama mfuasi wa Ahlul Bait lazima na wewe ufurahi pamoja nao. Lakini pale wanapokuwa na huzuni, na wewe lazima uhuzunike pamoja nao. Sasa leo maadamu ni siku ya huzuni, na sisi kwa kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait, ni lazima tuungane nao, tuungane al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif katika kuhuzunika na huu msiba adhim wa babu yake pamoja na ndugu zake. Sasa katika dakika hizi chache tunaweza kuzungumza kuhusiana na moja katika akhlaq, mambo ambayo yanajiri katika mazingira ya akhlaq za wanadamu. Tunapozungumzia akhlaq, vile vile inakuwa katika upande mbili, ima ni katika upande wa salbiyat au katika upande wa ijabiyat, ima upande ambao uko sawa na upande ambao si sawa. Sasa kuna tabia ambayo imekuwa ikijiri katika mazingira yetu na katika ulimwengu wetu, na tabia hii ndiyo ambayo inapelekea maovu mengi kufanyika katika uso wa dunia. Na tabia hiyo ni al-kidhb, uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, anasema innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minun, hakika wale ambao wanazua uongo ni wale ambao huwa hawamwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukijikuta kwamba wewe ni katika miongoni mwa waongo, basi imani yako inakuwa iko dhaifu, inakuwa inarudi chini, yani ile mizania yake inakuwa inashuka chini. Al-kadhib, uongo ni nini? Ustadh anasema al-kadhib asasu kullu radhila, uongo ndio msingi wa kila maovu yote unayojua. Yani kama utakuta mtu ni labda mtu ni mzinifu, utamkuta mtu ni mwizi, utamkuta mtu labda ni anafanya tabia ambazo ni chafu, basi asili ya tabia hizi zote asili yake nini? Ni uongo. Asas kullu radhila wa muntaha kullu naqsin, na ndiyo kilele cha kila upungufu. Maanake mwanadamu ataonekana ni mwanadamu pungufu, mwanadamu ambaye hana heshima, mwanadamu ambaye tena ile karama ambayo Mungu anazungumza ndani ya Qur'an, laqad karramna bani Adam, amefanya nini? Ameibomoa. Ni pale anapokuwa ni mwongo. Wa huwa min aqdhari sifat, Na huu uongo ni katika sifa mbaya sana, wa akhasiha, na ambazo ni chafu sana. La yatasifu bihi illa man faqada asharaf, mtu ambaye anasifika na uongo ni mtu ambaye amepoteza heshima yake. Ukiona kwamba wewe ni muongo, basi ile sifa ya heshima ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu na kumefanya nini, umeshaipoteza. Wa wadhi'un almurua, ni mtu ambaye anaonekana duni katika jamii, mtu ambaye haheshimiki, mtu ambaye hakubaliki. Waqad a'lana alislam muqawamata, Uislamu umeeleza kwa uwazi kwamba unapingana, unapiga vita jambo la uongo, mtu kuwa ni muongo. Wadaa ila as-sadd anhu, na umewalingania watu, umewaeleza watu kuzuia na kupinga swala la uongo. Manake mtu kama Muislamu ambaye anaufahamu Uislamu wake vizuri, lazima anatakiwa kwa kila hatua anayoenda akimkuta mtu muongo ajaribu kumzuia na kumwambia uongo ni kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu ni raasu, ni asas kullu radhila, ndio msingi wa maovu yote. Kwa hiyo unakuta Qur'an aya ambayo nimeisoma imejaribu kukemea uongo. Inama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, hakika anazua uongo, anazungumza uongo mtu ambaye si mwaminifu. Kisha qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Muhammad wa ali Muhammad.
iyyakum walkadhiba, jitengeni, jiepusheni mbali, kaeni mbali na nini? Na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unapelekea mtu kuwa ni muovu. Walfujur yahdi ila an-nar, na mtu akishakuwa ni muovu matokeo yake anaingia wapi? Anaingia motoni. Kwa hiyo kama wewe unataka uingie motoni, utengeneze njia ya kuingia katika moto wa Jahannam, basi wewe jaribu kuwa ni muongo. Maanake unapokuwa ni muongo hautoswali, unapokuwa ni muongo hautofunga, unapokuwa ni muongo hautotekeleza sheria na taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Jafar as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam yaqul, inna Allah azza wa jalla, haka Mwenyezi Mungu mtukufu, ja'ala lisharri aqfalan, shari zote Mwenyezi Mungu ameziwekea kufuli. Waja'ala mafatiha tilka al-aqfal ash-sharab, na Mwenyezi Mungu akaweka funguo za shari zote zile kuwa ni ulevi. Manake ulevi ndio kila kitu. Na hapa kuna bwana mmoja alikuwa ni mcha Mungu sana. Sasa kwa ucha Mungu wake aliokuwa nao, shetani kila anapofanya mipango ya kumpoteza anashindwa. Akampeleka wanawake wazuri, huyo bwana akasema hapana, mimi siwezi kurubia zinaa. Akampeleka katika pesa, bwana akasema hapana, mimi siwezi kula haramu. Kila alivyofanya njia yake na ujanja wake ili mtu kumtoa katika njia ambayo ni sahihi, yule bwana alionekana yuko samit. Sasa akaona hapana, mimi naomba twende pamoja sehemu tukakae tuzungumze, tunywe angalau nini, juisi, angalau soda. Wakaenda, yule bwana akakubali, wakaenda mpaka sehemu, akamnunulia soda. Sasa yule bwana akatoka kwenda uani, bwana akachukua ile soda akatia nini? Katia pombe, katia kilevi. Yule bwana alipokuja akanywa, basi unajua mtu ambaye hujawahi kulewa, tia kilevi basi utalewa haraka haraka sana. Bwana akalewa, basi akamuongezea bia, akamuongezea bia. Basi alipotoka pale, kama alikuwa anakataa zinaa, alifanya zinaa, kwa sababu baada ya kulewa akamletea mwanamke, mwanamke akamtamani. Kule kumtamani kwenda kufanya naye zinaa, kuna mtu anawaona mtoto mdogo, atafanyaje? Sasa hapana, wewe atakuwa ni shahidi, muue. Akamuua. Kwa hiyo madhambi yote makubwa ambayo hakuwa hawezi kuyafanya, kuua, si kufanya nini, yote akafanya nini? Akafanya kwa sababu ya nini? Ya pombe. Ndio hapa al-Imam anasema wajaala mafatiha tilka al-aqfal ash-sharab, kwamba madhambi yote zile, shari zote zile Mwenyezi Mungu ameziwekea kufuli, lakini funguo zake nini? Ni ulevi.
Pombe, sharab. Walkadhibu sharru min asharab, lakini anakuambia uongo ni mbaya zaidi kuliko nini? Kuliko pombe. Kwa hiyo kwamba uongo si kitu kizuri, ni kitu ambacho ni kibaya, madhara yake ni makubwa sana, na ambayo yameufikisha ulimwengu katika mazingira magumu tokea hizo mpaka wakati huu. Sasa sual, ma hiya dawai alkadhib, ni mambo yapi ambayo yanamfanya mtu, yanampelekea mtu mpaka anakuwa ni mwongo? Asbabu alkadhib ni zipi mpaka mtu anakuwa ni mwongo? Anasema kuna sababu kama tano. Sababu ya kwanza ni alada, ni mazoea. Leo katika ulimwengu wetu watu wamekuwa ni waongo, yani mtu anapiga simu niko Tandika, kumbe yuko sehemu nyingine. Mshaona kama ni kitu cha kawaida ni kuongopa katika masuala katika simu. Alada, mazoea. Na alada yanasababisha ni mazoea, yanasababisha nini? Dafihu aljahl, ni ujinga. Kwa sababu mtu anakuwa ni mjinga, hajui madhara ya kile anachokizungumza, hajui madhara ya uongo, hajui madhara ambayo yanatokea kwa sababu ya nini kusema uongo, basi anafanya nini? Anakuwa anazoea kuwa ni muongo. Jambo la pili, at-ta'athur bil muhit al-mukhtalif, kwamba kuathirika na mazingira ambayo yamemzunguka. Yani yule mtu anakuwa ni muongo kwa sababu ameishi na watu ambao ni waongo, familia ambayo ni watu ambao ni waongo, jamii ambayo ni watu ambao ni waongo. Kwa hiyo na yeye mwisho wa siku anakuwa ni muongo. Kwa sababu nini? Anajikuta automatically ni muongo kwa sababu ya mazingira ambayo amefanya nini? Amekulia ni watu ambao ni waongo. Almuhit, yani mazingira ambayo yamemzunguka yanamfanya kuwa ni muongo. Lakini pia lidhafi alwara'i dini, jambo lingine ambalo linamfanya mtu anakuwa na mazoea ya kuongopa ni kwa sababu ya kutokuwa na mafunzo ya dini. Mtu ambaye hana mafunzo ya dini, mtoto wako hujampeleka madrasa, hujamuelekeza misingi ya dini, hujamfundisha wewe, kwa sababu kumfundisha mtu ni pamoja na matendo. Unaweza kumpeleka mtu madrasa akasoma, lakini bado kwa sababu familia nzima haina ule mfumo mzima wa dini, bado haifanyi, haitomsaidia. Kwa sababu adinu sio la qalaqatu lisan, sio tu kuzungumza tu kwa maneno, bal adinu madha amal, dini ni matendo, lazima ufanye matendo. Waamilu salihat, na kufanya matendo ambayo nini? Ambayo matendo mema. Hasa kama mtu huyu ambaye mtoto umemkuza katika mazingira ambayo si ya dini, basi mwisho wa siku anakuwa hawezi kujua nini athari ya uongo, mwisho kuwa anakuwa nini? Anakuwa ni muongo. Ala sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhukama wanasema watu ambao wenye hekima zao, wazee wahenga, wanasema kwamba man istahalla ridha alkadhibi asra fitama, yani mtu ambaye amenyonya uongo, amekulia katika mazingira ya uongo, ameishi na nini na uongo miaka yake yote, anasema asra fitama, inakuwa ni ngumu kuacha. Mtoto mara nyingi anapozaliwa huwa ananyonya maziwa ya mama yake, lakini ikifikia muda fulani, kama ilivyoeleza Qur'ani, miaka miwili anaachishwa kunyonya. Lakini mtu ambaye amenyonya uongo, maanake amekuwa katika mazingira ya uongo, amejifunza uongo tokea ni mdogo, mara nyingi nini anasema asira fitama, inakuwa ni ngumu kuacha ule uongo. Kwa hiyo inahitaji sasa kwa watu ambao ni ulama dini kama nyinyi ambao mnasoma dini, kujitahidi kuwafunza watu sasa, kuwaeleza madhara ya uongo katika jamii ili waweze kuepukana nayo, kwa sababu ni zaidi ya pombe katika nini, katika kuathiri maisha ya wanadamu. Hiyo ni moja. Jambo la pili anasema ni atama, ni tamaa. Tamaa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea mtu kuwa nini, kuwa ni mwongo. Atama aljinsi, atamaa sana ikawa ni tamaa ya kimwili. Mtu ana hisia za kimwili zimemjaa, shetani ameshampambia dunia, mwisho wa siku anafanya nini? Anaamua kufanya uongo ili kushibisha jinsia ya nini, ya mwili wake. Kufanya zinaa, anasema uongo, anafanya hivi, vitu kama hivi. Lakini jambo la pili anasema ni almal. Mtu kama una tamaa ya mali, basi utafanya nini? Utakuwa ni mwongo.
Ndio maana leo dunia leo unakuta mtu anapokuwa na tamaa ya mali, yeye hajali mafasada an dinihi, kwamba anaharibu dini yake kiasi gani, yeye hajali. Cha msingi afanye nini? Aweze kupata mali. Unakuta watu atawauza mpaka viungo vya watu, ataua watu, atafanya nini, kila anachokiona kwamba anaweza kukifanya maadamu afanye nini, apate mali, atakifanya ili aweze kufanikiwa. Tamaa. Lakini pia aljah, mtu ambaye anapenda sana nini? Madaraka. Kama unapenda madaraka utaongopa kwa namna yote. Kama ulikuwa huna elimu utatafuta mpaka vyeti feki, utafanya nini kwa namna ambayo wewe utafanya nini itakuwezesha uweze kufikia katika nini, katika madaraka yale. Wa huwa aqwa, anasema atama huwa aqwa ad-dawafi ala al-kadhib. Na hii tamaa ndio sababu kubwa sana ambazo zinafanya nini, zinapelekea watu kuwa ni waongo na watu kuwa ni wazushi. Lakini sababu ya tatu ni alhasad, husuda. Kama mtu anamhasidi mtu fulani, basi utamzulia uongo ili umuingize katika matatizo. Tunasema alhasudu la yasudu, mtu mwenye hasadi huwa siku zote hawezi kuwa ni mtu mwema, mtu mzuri. Kwa hiyo maadamu anakuhasidi na kufanya husuda, atakuzulia uongo, atafanya kila hila, kila kadha ili wewe kuingiza katika nini, katika matatizo. Ameshazua ni uongo. Na ada, na mtu anapokuwa ni adui yako, mtu adui yako hawezi kuacha salama, atakutengenezea mazingira yale yote, ataleta polisi akwambia jamaa anauza nini, madawa ya kulevya, huyu mtu labda ni gaidi, huyu mtu si fulani, huyu mtu ni fulani, huyu mtu anafanya biashara haramu. Maadamu tu akufanya nini, akuingize katika matatizo. Huyu bwana anaishi na watu ambao labda wanaishi kinyume na sheria katika nchi, maadamu akutia katika nini, katika misukosuko. Al-ada anakuwa ni uongo. Lakini pia anasema al-kadhibin li ajli at-tashaffi, mtu anazua uongo kwa ajili ya kulipiza kisasi. Yaani kwamba mfano mtu anahisi kwamba wewe ulimfanyia mabaya, sasa atafanyaje ili na wewe ili aweze kuhisi kwamba sasa nimefanya nini, na mimi moyo wangu nimeutuliza kwa kile kiasi alichonifanyia. Ni kusema uongo hata kama wewe una ubaya, ili akuingize katika matatizo, hahisi kama moyo wako umefanya nini, umeweza kusafika. Wa huwa ya'lam, mtu anakuzulia uongo aliyekuwa anafahamu kwamba wewe ni uko bari, yani kwamba wewe si mtu wa matatizo ya namna yale. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
Sasa hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu kuwa nini, kuwa ni muongo. Sasa mtu ajitizama katika mazingira ambayo unaishi kwamba haya mambo maadamu yanapelekea kuwa ni mtu ni muongo, kuhakikisha unafanya nini, unaweza kujiepusha nayo. Lakini athari, uongo una athari zake. Mtu mshakuwa ni muongo, okay, sasa ni wewe ni muongo, uongo ambao unauzua una athari gani katika nini, katika maisha yako, katika jamii yako? Naomba kidogo tusilale, kwa sababu naona muda wenyewe kidogo ni muda ambao unazahim, na mimi najitahidi kidogo kuzungumza haraka. Au bwana muamshe yule kule ili Allah Allahumma
صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muhammad Ali.
لا بأس مرة ثانية. محمد ثالثة بأعلى أصواتكم. محمد وآل محمد.
Masawiul kadhib, athari za uongo, ubaya wa uongo katika jamii yetu ni nini? Jambo la kwanza ni baithun ala sui sum'a. Miongoni mwa athari za uongo ni kumpelekea mtu kupoteza heshima. Yaani mtu kishaongopa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi hata kama utakuja na ukweli watasema kwamba nini? Watasema kuwa ni uongo. Wasuqutul karama, na mtu kuondoa heshima yake. Wa ni'damul wathaqa, na mtu kuto kuaminika tena. Na katika sehemu hii hapa kuna kisa kimoja cha bwana mmoja alikuwa ni mchungaji. Wanasema yule bwana wakati anachukua qatia, ile kundi la wanyama wake, mbuzi, kondoo, ng'ombe kaza kwenda kulisha, akifika kule anaanza kupiga makelele, anasema chui, namir, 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 tena shambulia. Sasa na kijiji natoka kuna fani na mapanga na mikuki, wanakuja kufanya kuja kumuokoa. Lakini anafika pale anasema ah, kwa nafanya istihza bwana, nataka kuona mtakujaje.
Mara ya pili vile vile akafanya nini? Akapiga makelele, watu wakatoka na mapanga wanakuja kumuokoa, kwa sababu anafuga, analisha mifugo yao na nini kadha, yaweze kuokoa na mifugo yao isiweze kufanya kushambuliwa. Sasa mara ya pili amefanya hivyo, amekuja pale watu hamna kitu. Sasa mara ya tatu kumbe ilikuwa ni namiri ya kweli, amekuja. Sawa? Aliyosema watu wasema ni mazoea yake bwana, shakuwa ni muongo yule. Kwa hakuna sababu fani ya kwenda kule, ni kama kawaida yake. Mwisho siku ile chui akafanya nini? Akamshambulia, akashambulia wanyama, kaua kadha. Anakuja kuja kukutana kweli ametokea chui. Kwa hiyo unakuta ile thika, ule uaminifu, imani ya watu wanafanya wanakuwa wameshaiondosha, mwisho wa siku unaingia katika nini? Katika mabalaa. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine kuna jambo la kweli, lakini kwa sababu umeshazoea kuwa ni muongo, utafanya nini? Unakuwa huwezi kuaminika. Kila mtu anayekuona na kuonyesha vidole, yule msimsikie muongo yule. Ya bwana hafai yule. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mazingira ambayo umejifanyia. Lakini jambo la pili ni innahu yudhifu thiqata an-nas. Mtu anapokuwa ni muongo mara nyingi inapelekea watu wanakuwa hawawezi kuamini. Yaani mtu katika jamii unapokuwa ni muongo, basi thika ya watu inakuwa inafanya nini? Inakuwa inashuka. Mfano zauju na zauja, kama mtu kati ya mke na mwanaume kuna mtu ambaye ni muongo, sawa? Na maisha ya ndoa yanahitaji nini? Uaminifu. Alwathaqa, uaminifu ndio jambo la kwanza katika mahusiano. Sasa ikitokea mmoja anaenda kinyume na nini? Kinyume na mahusiano na nini na nini? Anavunja ule uaminifu katika nini? Katika mahusiano. Matokeo yake ndoa hiyo inakuwa nini? Inakuwa ni ma'aradhun lisuqut. Unakuwa umeelekeza kibla kwamba ndoa hii tena kwa mfano nini? Inakuwa haiwezi kuwepo. Na kama atakuwa mwanaume ndiye muongo, basi mara nyingi reaction yake inakuja kwamba mwanamke naye anafanya nini? Anaamua kulipiza, anakuwa ni muongo. Sasa unakuta kwamba mwanaume anatoka nje na mwanamke anatoka nini? Anatoka nje. Sasa mnatengeneza kizazi cha namna gani? Ima mtazao watu ambao nini? Ambao hawatakuwa nini? Halali katika ndoa. Lakini pia chakula mtakachokua mnakula na kwa si chakula cha halali, kwa sababu wakati mwingine huyu mwanamke ataenda kula, atapewa pesa, atakuja kununua chakula kushirika ndani ya familia, mtakula mkula chakula nini? Chakula cha haramu. Inawezekana huyu mwanaume akaenda kula akapewa vitu akaja akaleta ndani ya nyumba. Kwa hiyo mwisho wa siku mnatengeneza kitu haramu katika nini? Katika jamii na katika familia. Yaani kwamba uharamu unakuja wakati mwingine unatokana nini? Na vyakula ambavyo tunafanya tunakula. Ndio maana mtu unapokuwa unakula chakula, jitahidi kula chakula ambacho nini? Umekichuma katika halali. Lakini mtoto kwa mzazi, anapokuwa mtoto ameanza kuwa ni mwongo, anadanganya. Akiwa anadanganya, manake ameenda shule, anasema kwamba labda tumechelewa kuruhusiwa, wakati ameruhusiwa mapema, amepita katika mitaa yake. Mwisho wa siku anakuja kupata nini? Ima kama atakuwa ni binti, atakuwa ni muhuni. Mwisho wa siku atapata mimba. Akishapata mimba ata drop school, atakuwa hawezi tena kwenda shule. Atakuwa tena ni mzigo katika nini? Katika familia. Ataleta watu ambao familia kwa haiwategemei. Lakini pia unaweza kupata maradhi. Unafanya zinaa, unapata maradhi, unapata ukimwi, unapata kadha, mwisho unafanya nini? Unapoteza maisha yako hali ya kuwa ulikuwa unatarajiwa kuwa ni mtu mkubwa katika jamii yako. Lakini pia na sana kati ya mwanafunzi na mwalimu, unapokuwa mwanafunzi ni muongo kwa mwalimu au mwalimu ni muongo kwa mwanafunzi, hata yale maalumati yatakayopatikana yatakuwa nini? Si maalumati sahihi. Ndio maana anasema la takif ma laysa laka bihi ilmu. Kama mimi ni mwalimu nafundisha kitu sikijui, basi nakuwa nifanye nini? Niseme masala haya subiri nifanye nikafanyie kazi. Kama nitaamua kukuongopea wewe, maana yake nakulisha sumu na kuharibu. Na wewe utafanya tena kuongopea na watu wengine. Mwisho wa siku tunatengeneza jamii ambayo ni ya watu wataalamu ambao ni waovu. Kwa ni lazima hii ni athari katika nini? Kwa pande zote mbili. Lakini mwanafunzi vile atakiwa kwa nini? Kuwa ni muongo. Wanasema al-khubara wa dhawi al-ilm, watu ambao ni wataalamu. Kama mtu ambaye alisoma elimu yake si elimu sahihi, sawa, hakusoma akafahamu vizuri, au anaghushi vyeti, anafanya nini? Mwisho wa siku anakuja kufanya nini? Kuleta athari katika jamii. Unakuta kuna mtu daktari, kumbe hajasomea udaktari, anakuja kufanya kazi ya udaktari, anaharibu watu. Anafanya operation, anaacha mikasi ndani ya tumbo lake. Mtu amepangiwa kufanya nini? Operation mguu, anamfanya mtu operation kichwa na vitu namna hii. Mtu anataka mtu kupewa dawa ambazo labda ni kwa ajili ya malaria, anamwandika dawa nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya UTI.
Mwisho wa siku kumletea madhara katika tumbo lake. Kwa nini? Kwa sababu ile profession yake sio yenyewe ile pale, bali ni mtu ambaye amezua. Kwa hii ni miongoni mwa nini athari za uongo. Lakini miongoni mwa athari za uongo ni tadhi'un alwaqti litamyizin alwaqi baina madha alwaqi min almazif, kwamba ni kupoteza muda wakati mnatafuta uwezekano wa kuchambua kati ya usahihi na sio kuwa ni sahihi. Kwa sababu kama jamii imeshakuwa ni jamii ya watu waongo, maanake kama mtakuwa mnatafuta labda watu fulani kwa ajili ya kazi fulani, lakini kwa sababu jamii imeshakuwa na watu ambao ni waongo, itakuchukua muda mrefu sana kufanya nini? Kuweza kuchambua, kujua ni wa kweli ni wapi na waongo ni wapi. Tadhi'un lilwaqt. Na nyinyi mnajua kwamba alwaqtu kasayf in lam taqta'uhu yaqta'uka, muda ni mali, ukiuchezea na wenyewe unafanya nini? Unakuchezea. Ightanim khamsa qabla khamsa, usiuje ukapoteza muda wako. Unapokuwa na muda wako lazima ufanyie kazi. Kwa mtu anapokuwa jamii inapokuwa na watu ambao ni waongo, mwisho wa siku inapotokea fursa fulani inachukua muda mrefu sana kufanya nini? Kuwapata watu ambao ni sahihi, kutoka katika watu ambao si wengi ambao sio sahihi. Lakini pia athari nyingine ya nne ni atharu ruhia. Kuna athari ya kiroho. Mwisho wa siku mtu anapokuwa ni mwongo anakuwa na athari ya nini ya kiroho? Ima usria, nishazungumza kati ya familia, mke na mme, watoto na akina baba zao, watu wakubwa na nini, kithratu zina, masuala ya zina hayo yanafanya nini? Yanatokana nini na atharu arruhia, uongo ambao unakuwa umekithiri, unafanya watu kwa nini? Ni washarati, ni wazinifu, ni wa nini. Ndio maana jamii zetu zimekuwa katika mazingira kama haya hapo. So la mtu atakuwa ni mkweli, asingeweza kufanya nini? Mtu anatoka hapa, unakutana mwanamke njiani, unamuuliza umeolewa? Sasa mimi sijaolewa, kumbe ni mke wa mtu. Kwa sababu ya uongo wake, unajua unafanya nini? Unaingia katika mashaka pamoja naye. Na vitu kama hivi. Kwa hiyo mambo ya kiroho. Lakini pia al-iqtisadia, masuala nini ya kiuchumi, kama nilivyoeleza kwamba watu labda waongeza kuajiriwa wakaanza kufanya kazi, inachukua muda mwaka mzima kufanya nini? Kutafuta ambao ni wa kweli. Kwa hiyo muda wote watu wamefanya nini? Hawajapata kazi, uchumi umefanya umeyumba kwa sababu ya nini? Ya watu kuwa ni waongo. Kwa hiyo uongo una athari kubwa. Siku moja kuna sahaba mmoja, na maliza hotuba hii kwamba kuna sahaba mmoja katika masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam
Muhammad wa Muhammad.
alikuja kwa Nabii Muhammad akamwambia, bwana, mimi ni mtu ambaye nafanya sana madhambi, tabia yangu si tabia nzuri, na madhambi kama manne nayafanya, lakini kila nikijitahidi kuyaacha nafanya nini? Nashindwa. Lakini naweza nikajitahidi nikaacha dhambi moja kati ya madhambi mangapi? Manne haya ambayo ninayofanya. Mtume akamuuliza, madhambi gani unayofanya? Akasema mimi nafanya kwa ni muongo kwanza. Jambo la kwanza mimi nasema ni muongo. Dhambi la pili nacheza kamari. Dhambi la tatu ni mlevi, kunywa pombe. Na dhambi la nne ni mtu ambaye si swali, tariku sala. Sasa katika haya madhambi manne ni dhambi lipi niliache? Nabii Muhammad akamwambia acha uongo. Au mengine fanya, pombe kunywa, kamari cheza, sali usiswali, lakini acha nini? Acha uongo. Ile bwana akasema basi nitaacha uongo. Sasa kwenye kuacha uongo ikabidi ikafika muda wa swala. Ulipofika muda wa swala, anatakiwa swali swaliwe, na yeye ni muongo. Sasa asiposwali, akija kuuliza Nabii Muhammad, je, umeswali? Akisema uongo, maana amesema uongo, sio? Kwa hiyo kalazimika swali, ili asije akauliza akafanya nini? Akasema mimi sijaswali, kwa sababu itakuwa akisema nimeswali wakati hajaswali itakuwa ni uongo. Akasema fanya nini? Aswali. Time ikaenda, siku nyingine amekwenda kwenye vileo, yani kusema mama analewa vileo vya pombe, sema mama analewa, kuna mabaa, kuna nini, amekaa pale. Sasa anaanza kupiga mambo yake. Sasa akafikiria hivi, nikutana na maswahaba akaniuliza kwamba vipi umelewa? Nasema kwamba sijalewa au wakati nimelewa. Kwa hiyo lazima afanye nini? Asinywe pombe, kwa sababu akisema sijalewa wakati amelewa atakuwa nini? Ni uongo. Kunywa pombe sijalewa, kumbe amekunywa pombe itakuwa ni uongo. Ikabidi afanye nini? Aache kulewa. Lakini ikafika muda wa Kwenda kwenye starehe hii kamari mara nyingi sio usiku, makasino haya yanafunguliwa usiku, na kuna sehemu kwa nini? Kuna sehemu wanafanya masuala nini? Masuala ya kamari. Sasa inabidi aende kule usiku na wenzake na kadha. Sasa akajiuliza, hivi mke wangu nikirudi nyumbani usiku, mke wangu akaniuliza kwamba ulikuwa wapi? Sasa niko msikitini. Itakuwa ni uongo. Nenda kwenye kasino, manake jambo ambalo ni baya. Akalazimika madhambi yale mengine yote ayaache kwa sababu ya nini? Ndio maana tumesema wa ile nini nini alkadhib ndio miftah, ndio kila kitu. Unapokuwa ni muongo utafanya kila kitu, kila dhambi. Lakini ukiacha uongo madhambi mengine unafanya nini? Utaweza kujiepusha nayo. Kwa hizi ni miongoni mwa athari za uongo. Sasa athari hizi za uongo na uongo huu ndio ambao ulikuwa umeijaa ile serikali ya Bani Umayya. Ukija ukamsoma Muawiya bin Abi Sufyan ambaye ni baba yake ni Yazid ibn Muawiya, yeye aliendesha serikali yake kwa uongo. Kwa sababu jambo la kwanza baada ya al-Imamu Ali kufariki mwaka wa 40, alimwacha kiongozi al-Imamu al-Hasan alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Al-Imamu al-Hasan, kwa sababu wakati ule ilikuwa kuna vita kati ya Muawiya na Imamu Ali, vita Siffin ilikuwa bado inaendelea kujiri. Al-Imamu Hasan alikuwa analazimika aandae tena jeshi na kufanya nini? Kumpiga Muawiya, kwa sababu hakuwa ni mtu ambaye hakuwa na mtu ambaye ni mwovu. Lakini Muawiya akatumia mapesa yake na uongo wake na kadha, akanunua dhamiru nas, watu. Mwisho wa siku akajikuta Imam Hasan hana uwezo wa kupambana nani? Na Muawiya. Akisema aingie vitani na watu ambao alikuwa nao ni sasa na kufanya nini? Na kuwapeleka machinjoni, ukafanya nini? Ukawaua. Ikabidi alazimike afanye sulhu pamoja nani? Na Muawiya. Muawiya baada ya kuchukua madaraka, alichokifanya anasema kama mimi sikuwatawaleni ili mimi sikuchukua madaraka haya ili nikufundisheni kuswali au si kadha, la, bali mimi nimechukua madaraka haya ili nikutawaleni. Kwa kutawala kwa namna yoyote, uongo, tuhma, kadha. Jambo la kwanza alifanya ni kuacha ile nini, sabi amirul mu'minin, sunna ya kumtukana Imam Ali. Akaanza kutukana Imam Ali, akaanza kuuawa maswahaba ambao ni ajilla, wakina Hujr ibn Adi, wakina nani, watu wengi safari wakawa wameuawa, wakawa wamefukuzwa, wakawa wamekatiwa misaada, wakawa wameisha dhiki, madamu nini, wafasi wa haki dhidi ya nini, dhidi ya uongo. Mwisho wa siku al-Imam al-Hasan naye akaja akauawa kupitia Muawiya, kupitia mke wake. Akamrubuni mke wake, akamwongopea mke wake, akampa pesa kadha, akamua al-Imam al-Hasan. Uongo. Anakuja Muawiya anafariki, mkataba anasema kama ukifariki wewe unatakiwa madaraka yarudi kwa Hasan au kwa Hussein. Akasema hapana, akazua uongo, akamweka mtoto wake ambaye ni Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya ili aweze kutawala sasa, hawezi kutawala isipokuwa mpaka mtu mmoja katika dunia nzima aweze kubali utawala nani? Wa Yazid ibn Muawiya ambaye ni al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam. Na al-Imam al-Hussein hawezi kubali Yazid kama alivyokuwa na tabia zake na uovu wake, amkubali kuwa ni mtawala. Kusema kufanya hivyo maana yake sasa kufanya nini? Na kuingiza dini ya Mwenyezi Mungu katika rehani, kuingiza katika nini? Katika mdomo wa mamba. Kwa al-Imam ikabidi afanye nini? Akatae na kuamua kulinda Uislamu wake na kulinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, himayatul Islam. Kwa miongoni mwa malengo ya al-Imam al-Hussein kutoka katika Madina kuja Makka mpaka Kufa, mpaka anaamua kujitolea muhanga pamoja na familia yake nzima, kullu ma ladai, ni kwa sababu alhimayatu lilislam, ni kwa ajili ya kulinda nini? Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa alislam? Uislamu ni nini? Anasema huwa taslim, ni kujisalimisha lillahi Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wal amrihi, na katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kwamba wewe unataka kuishi katika matakwa na malengo ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupangia, wa adami shirk, na kuacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarfat ain, hata kwa mara moja. Fahuwa alma'bud, Mwenyezi Mungu ndiye pekee yake anafanya nafaa kuabudiwa, wala maabudu siwa, na hakuna mtu anayefaa kuabudiwa isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana alislam, na huu ndio Uislamu ambao al-Imam al-Hussein ameamua kujitolea muhanga wa kullu ma inda, kila anachokimiliki kwa ajili ya himayatul lidini jaddihi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini Lakini jambo la pili miongoni mwa mambo masababu ambazo zilimfanya al-Imam al-Hussein aweza kutoka na kupigana na kujitolea muhanga kila alichokuwa nacho ni al-ijtihadu fi ma'rifati wahdaniyati al-Khaliq. Ni namna sasa dunia wakati ule ile serikali ya Bani Umayya inachokifanya ni kuwatoa watu katika mstari, katika dini ambayo ni sahihi. Kwa sababu Muawiya alikuwa anafikia tu anasema kwamba hivi huyu Muhammad alifanya nini mpaka jina lake akaliweka sambamba jina la Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alifanya nini? Kwa yeye walichokuwa nakifanya ile familia ni kuhakikisha dini hii inatoka katika nini? Katika mustawa ambao ni sahihi. Wasimwamini, wasimkubali, wasimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama muumba wao, waishi kama basi kama binadamu ambao wamekuja kuijaza dunia tu peke yake. Kwa al-Imam al-Hussein kutoka kwake ni kwa ajili ya kuwarudisha watu katika mfumo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu wahdahu peke yake, ambaye ndiye muumba wa kila kitu katika dunia. Lakini jambo la tatu ni maarifatul huquq fil hayat. Al-Imam al-Hussein ametoka, lengo lake kubwa na kuuawa na kila alichokuwa nacho na masahaba zake, lengo ni kupigania watu waweze kufahamu haki katika maisha. Al-haq wakati ule haqun la yu'raf, haki haifahamiki. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Wakati ule kama Muawiya ameshakaa juu, ameweka mtoto wake juu kwamba yeye wao ndio haki, manake haki haifahamiki. Kwa hiyo Imam al-Hussein akaamua atoke ili aweze kujitolea muhanga ili watu wamfahamu Mwenyezi Mungu, haqullah. Unaposema katika Risalatul Huquq kuna haqullah, haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqul abdu, haki ya mja kama wewe, haqul a'dha, hii viungo ulivyo navyo, mikono, kichwa, ulimi, mdomo, kadha, vyote vina nini? Vina haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hizi haki zinafahamika namna gani? Lazima alimamu afanye nini? Aweze kutoa muhanga ziweze kufahamika haki hizi. Haqu baina zawji wa zawja, baina al-abna wal aba, haqu fulani wa fulani. Hii haki hizi zote kwa mfano wakati ule hazifahamiki. Lengo kubwa sana al-Imam ni ili ajitolee muhanga pamoja na kila aliyokuwa nao, mwisho wa siku hizi haki zifanye nini? Ziweze kufahamika, uweze kumjua kwamba huyu haqu baina madha al-Afriqi wa ghairi al-Afriqi, baina al-ajami wal arab, haki fulani fulani, waweze kufahamika kwamba haki kila mtu apate haki yake. Lakini pia ni maana al-hurriya, alipigania al-hurriya, uhuru, uhuru wa kweli. Ya haya ndiyo miongoni mwa malengo ambayo al-Imam al-Hussein, kwamba binadamu anapotembea asiwe na kikwazo. Uhuru wa mtoto, uhuru wa mtu mkubwa, uhuru wa baba, uhuru wa mama, uhuru wa kadha, kila mtu katika mahala alipokuwa aishi kwa maana nini? Kwa maana uhuru. Haya ambayo ndio alipigania. Na ndio maana unakuta mataifa mengi duniani baada ya kuja kuisoma historia ya al-Imam al-Hussein walichukua nini mfumo wake kwanza kudai uhuru. Afrika wametumia viongozi wametumia nini sera al-Imam Hussein katika kudai uhuru kutoka kwa nini? Kwa wakoloni. Na sehemu nyingi duniani wamefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu al-Imam allama al-hurriya, amefundisha uhuru katika malengo yake ya kupigana jihad. Lakini mwisho ni kwamba siku ya leo ni siku ya 40 kama tulivyozungumza, ni siku ya kurudi familia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ardhi ya Madina.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wakati Yazid amewaruhusu warudi, Al-Imam Zainul Abidin pamoja na familia yake wakiongozwa na Bibi Zainab wakabidi wasafirishwe warudishwe wapi? Warudishwe Madina. Wanafika njiani sehemu ya kuelekea Karbala na kuelekea Madina, Bibi Zainab anasita, anasimama, kaannama hassa madha biraihati madha akhi, kana kwamba amehisi ile harufu ya ndugu yake Al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Anamwambia mtoto wa kaka yake Al-Imam Zainul Abidin, naomba mwambie huyu ad-dalil, huyu ambaye anatuonyesha njia na kutupeleka, atupitishe katika Karbala, angalau tuweze kuwazuru mili ambayo tumeiacha siku 40 zilizopita, mili ambazo zimekanyagwa kanyagwa, mili ambayo imekatwa vichwa vyao, mili ambayo imefunikwa na upepo, imefunikwa na vumbi, mili ambayo tumeacha ikiwa ni shaghala baghala. Basi tuende angalau tuwazuru, tuone mazingira wako namna gani katika kipindi hiki hapa. Ikabidi wakapita Karbala, wakaenda wakafanya ziara, akaenda akaona sehemu ambapo amezikwa kaburi Abul Fadhl Abbas ilipokuwa mbali.
Makaburi ya masahaba, kaburi ya kaka yake al-Imam al-Hussein, kaburi za watu wote ambao wamefariki wakati ule. Kisha baada hapo wakafunga safari na fani na kuelekea Madina. Wanafika Madina, hawakuingia ndani ya mji moja kwa moja, ikabidi wapige mahema huku nje ya mji. Al-Imam Zainul Abidin akamwambia mtu anaitwa Bishrun, akasema Bishr ibn Hudhail kwamba baba yako Bishr ibn Hadhlam alikuwa ni mwimba mashairi. Rahimallahu abaka kana shairan, babako alikuwa ni mwimba mashairi. Hivi haujui namna kuimba mashairi, angalau ukaenda ukatangaza kifo na msiba wa baba yangu al-Imam Hussein katika mji wa Madina? Akasema mimi naweza kufanya mashairi, na sasa nakuomba ukatangaze msiba na kwamba familia bwana Mtume fani imerudi Madina. Yule bwana akapanda farasi wake akaingia katika mji wa Madina, akazunguka mji wa Madina mzima, akaanza pale msikitini anaimba mashairi ya kuambia namna al-Imam Hussein alivyofanya, alivyouawa, namna alivyo mambo madhira ambayo yafanyiwa na familia bwana Mtume ilivyoteseka mpaka wakati huu. Wanakuambia mji wote wa Madina ulianza kulia, lam yabqa ahad illa wadhajja bilbukaa, watu wakawa na watu wanalia, wanatoka wanakimbia. Miongoni waliotoka wanakimbia, alimuona kama bibi mmoja ameshika mtoto. Bibi yule anapokimbia anaanguka anasimama, anaanguka anasimama, anaanguka anasimama. Akamfuata hiyo Bishi namuuliza kwamba sijakuelewa unachozungumza, mimi naona sikuelewi, sikii unachozungumza. Yeye akasema kwamba mimi naeleza msiba wa Imam Hussein na kwamba familia ya Imam Hussein imefanya nini? Imerudi familia ya Imam Hussein. Akasema unazungumza nini? Akasema mimi nakueleza kwamba mwanao Aun amefariki. Wakati ule alikuwa ni Ummul Banin ambaye ni mama yake na Abul Fadhl Al-Abbas, ambaye wakati anasema kwamba alikuwa amemchukua mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Abul Fadhl Al-Abbas. Anaanguka anasimama, anaanguka anasimama akiwa na mjukuu wake. Mara anamwambia Hussein yuko wapi? Huyu akisema Hussein ameuawa, huyu mama anaweza kufanya akazimia na akafariki. Anamwambia mtoto wako Aun amefariki. Akasema mimi sijakuuliza Aun, nimekuuliza Hussein yuko wapi? Anasema hapana, mtoto wako Jaafar naye ameuawa. Akasema hapana, mimi sijakuambia Jaafar, nakuuliza Habibi Hussein, Imam Hussein yuko wapi? Akasema mwanao Abul Fadhl al-Abbas Muhammad, kama mtoto wake Muhammad naye amefariki. Akasema mimi sijakuuliza, na kuuliza Habibi Hussein, Hussein yuko wapi? Alivyomtajia kwamba Abul Fadhl al-Abbas naye amefariki, basi yule mama alianguka na kuzimia, kwa sababu anafahamu kwamba kitendo cha kuuawa Abul Fadhl al-Abbas, basi Imam Hussein atakuwa anafanya nini? Naye ameuawa. Kwa nini? Kwa sababu mnafahamu kwamba Al-Imam Ali alayhi salatu wassalam alimuoa yule mwanamke, lengo kubwa sana ni kumpata mtoto ambaye atakuwa ni mlinzi wa nani? Wa al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Sasa kile kitendo cha mama kuambia kwamba mwanao Abul Fadhl al-Abbas amefanya nini? Ameshafariki. Basi yule mtoto aliyekuwa naye mkononi alianguka chini, na yule mama akaanguka chini, akaanza kupiga kelele na kusema wa Husaina, wa Husaina, wa Habiba, kwamba sana hakuna nini tena, hakuna Husaina, kwa sababu kama Abul Fadhl Abbas ambaye kwa ndio mlinzi wake amefanya mfariki, basi Husaina hawezi tena nini kuwa yupo katika dunia. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuja vile vile kutizama ile familia ya Bwana Mtume ni mdogo wake na al-Imam al-Hussein, Muhammad al-Hanafiya. Muhammad al-Hanafiya anakuja anafika pale katika ile familia ya Bwana Mtume ilikuwa imepiga hema imefikia pale. Anamtizama Bibi Zainab, ameshamfahamu mdogo wake Muhammad al-Hanafiya, anamtizama Muhammad al-Hanafiya, hamfahamu tena, hamkumbuki. Yaani maswaibu ya Karbala ya siku ndani ya siku 40, ule muda wote ule umemfanya Bibi Zainab ambaye alikuwa na heshima, alikuwa ni mama shupavu, mama mwenye afya, amekuwa ni bibi kikongwe, amezeeka, hatamaniki, haujulikani. Sasa Bibi Zainab anamtizama Abu na Muhammad al-Hanafiya, anamkodorea macho mdogo wake, lakini yule hamfahamu, hamkumbuki tena, mshamsahau. Wana maswaibu jinsi alivyokuwa, ni maswaibu magumu sana. Mpaka Muhammad al-Hanafiya anamwambia Zainul Abidin, naomba basi umwambie huu bibi huyu aache kunitazama, mbona amenikodea sana macho.
Mimi naona aibu kwa sababu huu ni katika nini? Katika watu ambao haifai mwanamke kumtazama hivi. Imam Zainab Abidin aliposikia maneno yale akaanza kulia, akasema hamfahamu huyu hapa, hadhihi ukhtuka Zainab, huyu dada yako nani? Zainab. Muhammad Hanafia anamkumbatia dada yake Zainab, wanaanza kulia machozi kwa sababu mazingira aliyokuwa nayo Zainab sio Zainab yule ambayo alikuwa Amirul Mu'minin akimleta watu wote wanafanya nini? Wanazima taa ili wasiweze kumuona ile haikal ya Bibi Zainab, lakini wamemfanya kila kitu, wamemvua kila kitu Bibi Zainab. Haya ndiyo masaibu ya Karbala, ndio mambo ambayo yametokeza. Insha Allah tuishie hapa, lakini wanasema kullu yawmin ashura kullu ardhin Karbala, siku zote ni siku za Ashura, lakini ardhi ni ardhi ya Karbala. Wassalamu alaikum wa sayalamu alladhina dhalamu aya ala Muhammad aya munqalab yanqalibun al aqibatu lilmuttaqin.